Hapa ni Julius Nyerere International Airport Terminal 3, sehemu ambayo watu wanawasili, wasafiri mbalimbali kutoka mikoa mbalimbali na mataifa mbalimbali. Tupo hapa kwa ajili ya kuweza kuwapa ripoti kuelekea katika siku mbili kubwa na za kipekee sana za ishara, miujiza na maajabu, viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, Tanzania. Mimi ni Boniface Magupa, niko na
Neema Sei hapa, na moja kwa moja tunakwambia wewe ambao unashuka katika viwanja hivi vya Nyerere, uelekeo ni mmoja tu kupitia barabara ya Nyerere, moja kwa moja unakuwa umefika viwanja vya Mnazi Mmoja pale. Usiende kushoto wala usiende kulia, barabara ya Nyerere moja kwa moja mpaka viwanja vya Mnazi Mmoja. Siku mbili tu za kuondoa ule mzimu wote wa Christmas. Mzimu wote utakwenda kuondoka siku ya tarehe 19, mkutano mkubwa sana, lakini siku ya tarehe 20 kuna mkesha mkubwa utakaofanyika pale. Mzimu wote wa Christmas unakwenda kukuachia. Wewe unayetoka Marekani na mzimu wako kwa ukifika pale lazima unakuja kuacha hapa hapa, unarudi kwa salama kabisa. Wewe unayetokea Bukoba, unayetokea Mwanza, eneo ni hili la kushukia. Unayetokea Marekani, eneo ni moja tu, mwelekeo viwanja vya Mnazi Mmoja.
Wow, sawa. Sisi tukwambie tu ya kwamba hapa Terminal 3 ni sehemu ambayo mataifa mbalimbali wanakuwa wanawasili. Ukiangalia nyuma yetu hapo utaona arrivals, hiyo ni sehemu ambayo watu wanakuwa wanawasili kwa uzuri sana, na tuko na uwanja mzuri pia wa Terminal 2, Terminal 1, lakini kwa sasa tuko hapa Terminal 3 kukupa ripoti hizi moja kwa moja kutokea hapa kuhakikisha kwamba watu wote ambao mpo nje ya nchi ya Tanzania na mlioko mkoani mnafika, mnapokuwa mnashuka mahali hapa, basi uelekeo ni mmoja kuelekea Mnazi Mmoja. Kwani na Mwalimu Musa Richard Mwacha anawakaribisha sana. Neema Sei, tunaamini siku zimebaki chache na hapa ni sehemu ambayo watu kila siku wanatua kwa wingi.
Watu wanatua kwa wingi na tayari hata leo tumeona watu wengi sana wanatua, na kuna bahati tumebahatika na wachache ambao wamekuja kwa ajili ya mkesha huo na hiyo sikukuu hiyo, mkutano mkubwa tarehe 19. Kwa hiyo nikwambie wewe ambaye unatufuatilia kupitia Jehova Jireh TV, usisite kufika, siku bado unazo, japokuwa ni siku chache ila bado unazo za kufika mahali hapa. Hakikisha viwanja vya Mnazi Mmoja unakanyaga ndani ya tarehe 19 na tarehe ya 20 mwezi huu Disemba 2024.
Tuko live kupitia Jehova Jireh TV katika matangazo haya moja kwa moja kutokea hapa Terminal 3 Julius Nyerere Airport, ambapo tunajivunia kama taifa la Tanzania kuwa na uwanja mzuri na mkubwa kabisa mahali hapa. Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha anatukutanisha kwa pamoja tarehe 19 na tarehe 20. Njooni nyote nyote kwa wingi kabisa, mmiminike kwa wingi viwanja vya Mnazi Mmoja.
Wenye matatizo mbalimbali, wenye vilema, viwete wote watakwenda kutembea pale. Wale wa rangi zote mnakaribishwa, rika zote mnakaribishwa, mataifa yote mnakaribishwa. Viwanja vya Mnazi Mmoja ndo habari ya mjini. Tarehe 19, tarehe ya 20 lazima utakwenda kuondoka ukiwa mzima kabisa, ukiwa uko huru, ukiwa mwenye mafanikio makubwa.
Watu wa Gongo la Mboto, Vingunguti, Karakata, Kipawa, njia yetu ni moja hiyo, tunaelekea mpaka Mnazi Mmoja kutokea hapa airport Dar es Salaam Tanzania. Kwa uzuri kabisa, anga ukilitazama hapa, ndege zinatua, ndege zinapaa, watu wanawasili kwa wingi kabisa, na sisi tukwambie tu kwamba hauna sababu ya kukosa siku hizi mbili za maajabu. Neema, mimi naziita za maajabu kwa sababu kuna mambo makubwa yanaenda kutokea kwa uzuri
Kabisa, ni za maajabu sana sana. Na yule ambaye tuliona mikutano iliyopita Biafra, tumeona za Kiemba Gala pale, lakini nikwambie huu wa Mnazi Mmoja kwa kweli utakwenda kuandika historia ya taifa, kwa sababu mambo atakwenda kutokea pale ni mambo makubwa sana.
Ndio.
Kwa mtazamaji, usipange kukosa kabisa. Tarehe 19 na tarehe 20 Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha amekuandalia tukio zuri kabisa ambalo litakwenda kubadilisha historia ya maisha yako.
Wageni wote jamani, tunafahamu diaspora mmekuwa mkizungumza kupitia Ngomeni Call Center, wale wa nje, huu ndo wakati wenu sasa, njooni. Tumekuja hapa kuripoti taarifa hii tukiwa uwanjani kabisa kuhakikisha kwamba wale diasporas mnafika mahali hapa kwa uzuri sana. Kwa hiyo wageni wote tunawakaribisha kwenye mataifa mbalimbali, lakini na wale ambao mnatokea mikoani, karibuni sana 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 sana.
Usije peke yako, unaweza ukaja ndugu jamaa, hata marafiki, wahabarishe kwamba tarehe 19 na tarehe 20 kuna jambo la kipekee ambalo unalifuata huku Tanzania ama unalifuata hapa Dar es Salaam katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Kwa hiyo karibu sana, mkazi wa Karakata, mkazi wa Gongo la Mboto, mkazi wa Chanika pia. Na wewe hatujakuacha.
Ndio, ndio, ndio. Ilala yote hiyo.
Ilala yote karibuni pale viwanja vya Mnazi Mmoja.
Okay, sawa. Naongea na watu wa mtandaoni kule Instagram, Facebook, YouTube, wote kwa pamoja najua mnatupata vizuri kwa wakati huu hapa. Jamani, tujiungamanishe pamoja kuelekea pale katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Lengo letu ni moja, kukutana na Yesu mmoja ambaye siku zote yeye hashindwi na jambo lolote lile. Sawa, tunaelekea kusherehekea Christmas, lakini ule mzimu wa Christmas tunakwenda kutokomeza kabisa.
Yes, utakwenda kutokomezwa pale ndani ya viwanja vile. Unajua unaposemea mkutano kuna watu wengi kupitia mikutano walikuwa wanafunguliwa, na vivyo hivyo wewe ambaye utahudhuria mkutano huu wa tarehe 19 na mkesha wa tarehe 20, ule mzimu wote wa Christmas uliokuwa unakufuatilia unakwenda kuondolewa na unaingia 2025 ukiwa mwenye furaha kabisa, ukiwa mwenye amani, ukiwa mwenye afya, ukiwa mwenye mafanikio makubwa.
Kuhani Musa ana watu wengi sana nje ya taifa la Tanzania. Kuhani Musa ana watu wengi sana ambao wamekuwa wakimfuatilia kwa uzuri sana. Kwa nini tuko Terminal 3? Ni kwa sababu tunafahamu wale wa kimataifa ndio sehemu ambao wanakuwa wanatua hapa vizuri.